Unakutana mwanamke amejaa UTI yake, anaongea mbele za wanaume, wanawake na sisi tunaweza. Mnaweza nini? Nyie wanawake mnaweza nini? Nyie mnaozeshwa tu. Umeona, hakuna mwanamke anachoweza. Wewe mtu unakuta mwanamke ana gari lake, umeona, lakini bado anapewa na mwanaume hela ya kuongeza mafuta. Unakuta mwanamke ana nyumba yake, lakini bado anaongwa. Sasa kama wewe unaweza kuona kubali kuongwa, kama unaweza pambana wewe mwenyewe, ujenge wewe mwenyewe kama wewe kama wewe. Wanawake tunaweza, hamwezi chochote. Hamwezi chochote. Mfano tunauona kwa watu wengine au kwa mtu mwingine, mwanamke hawezi chochote. Mwanamke uliumbiwa kupewa, yaani kila kitu wewe ni kupewa. Kwenda kitandani ni kupewa, hela ni kupewa, hata kama una hela zako bado unapewa. Mwanamke ni kupewa, hamna chochote anachoweza, nio chochote. Tatiatia biti hapo mtaani matusumbua, na wanawake tunaweza, hamna lolote. Mwanaume kabisa unalelewa kabisa, yani mwanaume unalelewa kabisa. Mtu akikwambia mimi wewe mwanangu inakuaje? Fresh ya Jumapili leo tutoke basi twende sehemu basi tubadilishane mawazo. Mimi siwezi nikatoka mwanangu, unajua demu wangu anazingua. Umeona mwanaume kabisa unakubali kulelewa. Hata Jumapili huwezi ukatembea. Mwanaume kabisa unabidi umiliki chumba cha kwako, upambane wewe kama wewe, usimwamini mwanamke. Wanawake hawa wanaga shukrani. Umeona? Wewe unamwamini mwanamke kabisa, unakaa kwa mwanamke kabisa, hata Jumapili huwezi ukatembea kuongea na wanao nini, kubadilisha na mawazo. Umeona? Mwanaume inabidi upambane, ujitegemee wewe kama wewe. Acha kuelewa mtoto wa kiume wewe mjini hapa. Utakuja kupelekewa moto nawaambia. Mwanamke demu mnaachana ati utanikumbuka, utanikumbuka. Nani akukumbuka wewe? Amekuwa baba wa taifa. Hakuna mtu atakaye kukumbuka. Tena afadhali bora mtu unaweza kukuta umeniacha angalau tumezaa wote. Lakini tujazaa wote, umeondoka, hakuna naye kukumbuka. Kumbukumbu gani wewe ulionayo wewe? Utanikumbuka, utafanya nini? Nini? Yoko mzima. Utanikumbuka, akukumbuke nani wewe? Akukumbuke nani? Umeondoka kapa. Tuliachana tukiwa tumependana tukiwa huna mtoto, tumeachana tukiwa huna mtoto. Kuna shida gani? Nitakukumbuka kwa lipi? Nitakukumbuka wewe umekuwa mwalimu wa taifa. Tahadhari nawapa tahadhari. Wenzangu mami ambao unajua kujisahau sahau sana. Huu ugonjwa leo ukuja, huu ugonjwa ambao unakuja na vipele, huu mtu unajikuna. Naomba jamani muwe tahadhari. Muwe na tahadhari kubwa sana. Sasa nyie mademu wenzangu na mimi ambaye tunakataliwa kwamba sisi ni maskini, mnapenda wanaume wenye hela matajiri, na ugonjwa huu uliokuja wa kujikuna kuna, mje mpatiwe, mwanze kujikuna, mimi nakuja na msasa. Nakupiga na msasa kabisa. Huu ugonjwa hatari kabisa huu. Una upele kabisa, unajikuna mpaka hadi basi. Umeona? Nyie mademu nyie mnapendaga wavulana wenye hela zao matajiri. Kama sisi maskini tunategemea tunakataliwa. Nyinyi subiri mje mpatiwe ugonjwa, mjikune mpaka tunakuja na visu tunang'oa na visu. Umeona? Huu ugonjwa umekuwa hatari kabisa, umekuwa tishio. Nakwambia safi kabisa ukijitahadhari.
Hatutaki wanaume ambao hawana hela alafu limezalishwa. Ni malaya, malaya ni malaya. Limezalishwa bado linalokozwa. Hatutaki wanaume. Sema nipo sokoni najiuza.
Safi kabisa. Sasa bwana, mimi ndo maana waga naambia kitu kimoja, midomo ya watu hii sio mizuri. Kuna midomo yetu kama sisi tukiamua kulaani tunalaani vibaya. Sasa bwana, kuna demu ndimfukuzia. Akatamba sana, akalinga sana, akasema wewe Tege Boy una lolote wewe, kazi yako haiwezi kuniweza mimi. Umeona, anadharau kazi yangu mimi naifanya mimi. Umeona, kainanga sana. Umeona, sasa taarifa nimekuja kusikia ameolewa na mwanaume ambaye anafanya kazi kama ya kwangu mimi. Umeona sasa ametanga sana, analinga sana. Umeona eti kazi yangu haifai. Umeona sina akili kufanya hii kazi. Alafu tena aliye mwanaume aliyemuoa anafanya kama kazi kama ya kwangu. Sasa ndio nini tena? Sasa midomo ya watu sio mizuri. Sasa wewe ngoja. Umeona? Nchi kulaani mimi nalaani katika nafsi yangu, nalaani vibaya. Umeona? Wewe unadharau kazi yangu alafu mimi pale kwa nafanya kazi kama ya kwangu. Msio napenda kuzozana na watu, kulumbana na watu. Watu wengine mtakuwa naenda huku, mara mnaenda huku, majanga majanga kibao, mara mmefukuzwa hapa, mara mmeenda hapa. Umeona? Watu wengine sio tuko vizuri sisi. Safi kabisa. Watu wengine wasichana, watu wengine akili zao mbovu. Yaani mtu wewe unasema mimi siwezi nikampenda bodaboda, siwezi nikapenda bodaboda. Alafu unamwacha bodaboda, alafu tena unakuja unapenda bodaboda tena mwingine. Acha kudharau kazi za watu. Umeona? Mtu mwingine kumkosea inabidi muombe msamaha ili akusamehe katika nafsi yake iwe nani kimya. Umeona? Unamwacha bodaboda unakuja kupendwa na bodaboda. Safi kabisa, simple kabisa. Hamna lolote. Mimi maisha yoyote. Ah, kwanza Unamwacha bodaboda unakuja kupendwa na bodaboda. Sasa ndio umefanya nini? Unamkataa bodaboda. Wewe bodaboda unamjua anajenga shilingi ngapi kwa siku? Mkikosea watu waombe msamaha, muombe msamaha, muwe vizuri, maisha yenu yaende vizuri. Mnalaniwa vibaya, ndio maana mkienda huko kuna mikosi mikosi, mnaenda huko mnaenda. Nyinyi watoto wa kike, nyinyi watoto 2000, nyinyi vichwa vibovu.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali na nga
Anadondoka kwenye maji sasa. Anaamka
Atalia mama yake kama naye.
Hapa akidondoka kidogo.
Amaanyi Katonda waki akawumbi k'embooko.
Kasongo yeye mobali Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.